Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Zaina Malerano. Sizoe kuongea lakini ndajikaza juu ya makuu ya Mungu. Ya niko hapa juu ya kushukuru makuu ya maajabu ya Mungu yenye Mungu amefanya juu ya maisha yangu. Ni muda mrefu kidogo nafuatilia Bishop kwenye online. Nilikuwa nikipita pita juu ya mashida yangu nikasema nani atanisaidia kwa maombi? Maana nasikia vitu vinanisumbua. Nikakuwa napita pita nikiangalia mahubiri ya huyu, anasema huyu hata wasiwasi. Siku moja niko napita pita nasikia eti vuka Yordani. Unasikiliza vuka Yordani. Nikasema, vuka Yordani hii jina haijakuja bure. Nikasikia ndani mwangu wananiambia haujui kama Yordani kuna kitu kilifanyika juu ya Yesu. Nikafika nasema manake hii jina iko na sababu. Kwa maana walipanga hii jina kuna kitu hapa. Ngoja nifate. Nilipoanza kufuata nikasikiliza, nikasema kuna kitu hapa. Kwa nazoea kufuatilia fuatilia kufuatilia nikasema mtu wa Mungu huyu. Bon, nikaendelea hivyo hivyo. Sasa ilipofika nataka kuongea juu ya hii siku yenye niliona saa muujiza live. Ilikuwa online tarehe 1 mwezi wa kwanza mwa hii mwaka. Yaani mwisho wa mwaka sasa nikakuwa najiandaa niende kwenye mkesha wa kuvuka mwaka. Ghafla sauti yangu ikapotea. Nikasema sasa nitaomba, nitashukuru Mungu namna gani juu ya kuvuka mwaka, sasa sina tena sauti. Nikazofika nikakaa nyumbani.
Hebu tell her to go to.
Akili kaniambia wende online uangalie Tanzania walivuka mwaka namna gani. Nikafata Bishop walipoanza kusema kurejesha yale yote yenye aliibiwa mwaka mzima yanaenda kurejeshwa. Akasema afya inaenda kurudi, uchumi unarudi, ndoa zimerudi, akataya vitu tofauti. Akasema kama unanielewa sema amen. Hiyo amen yenye nilisema na ndio yenye ilifungua na sauti.
Amen.
Yaani nilisema tu amen na nikasema kwa ujasiri, nikajikuta sauti imetoka.
Hallelujah.
Nikasema kweli sauti imerudi. Nikaita mtoto, nilikuwa kwenye kusalon, nikaita mtoto mwalikuwa kuchumba. Mtoto akaniitika, nikasema oh. Yaani nikaona kama ni mambo ya maajabu sana, ni mengi tu ila muda ndio hivyo, lakini nashuhudia kuwa ni mtumishi wa Mungu. Wandugu, tuache ubishi, watumishi wa Mungu wako na wako na wataendelea kuwepo.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana.